Mwana Simba mwenzao, sijui hajaedit ile, si mnao ile, akaposti kwamba tunampongeza mwana Simba mwenzetu kwa kufanya kazi nzuri ya kuitangaza Simba yetu. Nikaamshwa. E bwana, kiwanja cha urithi kinamilikiwa na watu wachache. Ndio nikashuka nikaangalia simu. Ah, kumbe wana Simba walimtuma mwandishi wao based on maandishi ya yule msemaji kwamba wana Simba walimtuma mwandishi wao akaitangaze timu yao. Kwa hiyo ndio mimi sasa nikaamka, nikapiga mswaki, nikachukua simu. Na nilichokiandika, ndugu zangu waandishi wa habari, ndicho alichokirudia waziri wetu Paul Christian Makonda, akisisitiza jambo linalokuwa la kitaifa, tupunguze siasa za Simba na Yanga. Simple kama hivyo. Jambo linalohusu maslahi ya taifa, tupunguze siasa Simba.
Na Yanga.
Kwa cha kwanza kilichonitoa usingizini ni kuona wana Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao. Mimi nilikuwa sijui kama mimi na Ali shabiki wa Simba. Nimejua juzi kwenye posti ya ule msemaji mwana Simba mwenzao anapongezwa, nikasema okay, kumbe utaratibu huu unaruhusiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, mimi na kwenye utaratibu wa uandishi ungeuvua ushabiki wako, ungefanya kazi ya maslahi ya taifa.
Ya taifa.
Hiyo ilikuwa kosa la kwanza.
La kwanza.
La pili, timing. Nataka nimjue mpaka leo aliyetoa ile sauti, Mina, Mina unaharibu, nani yule? Yule mtu anaipenda nchi na Mungu mwingi wa rehema.
Ile back vocal
Klaus kapandisha ile clip hajakata pale mwishoni, walisahau pale na msiedit tunayo ile.
vile vile.
Nataka nimjue yule mzalendo wa kweli wa taifa ambaye anajua siasa Simba na Yanga zitaharibu hili jambo, akamwambia kwa sauti nzito iliyojaa uzalendo, Mina, Mina unaharibu. Yule nani jamani, tumtunuku medali ya uzalendo. Yule mtu aliona kesho kwamba hili jambo likimfikia mwenyekiti wa wasemaji, hichi kiwanja Odisi hapakaliki hapa, na kweli ikafika.
Jambo lisharibika.
Kwa hiyo ilipofika na sisi Yanga, yani kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia huu mjadala usitisheni, na nikamwambia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Mina Ali, ndio kiwango kile kile wana Yanga utadii na huyu mwana Simba Mina Ali, yaani kiwango kitafanana. Na hata Mina nilimwambia, yaani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine, yaani kipimo ni kile kile.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yaani asije akajisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida. Na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo. Yaani ukiwa mwandishi wa sports, nyinyi wote mnajua. Wewe si ulicheza Zanzibar wewe? Kwa hiyo nikamwambia Mina, unafanya entertainment lakini umesema mtu wa sports. Kwa hiyo ukiingia kwenye sports, kiwango ambacho Yanga watakushangilia ndio kiwango Simba watafanyaje? Watakuzomea, and vice versa. Kiwango ambacho Simba watakushangilia, wewe una akili sana, bonge la mwandishi, unajua sana, ndio kiwango hicho hicho. As long as wana Simba wametuambia wewe ni Simba mwenzao. Sababu sio tujui kama mimi ni shabiki wa Simba. Ni msemaji wa Simba akatuambia Mina ni mwana Simba mwenzao, akafanya kazi ya kuitangaza Simba.
Amevaa hata jezi Simba.
Hapo tukamvua cheo cha uandishi. Baada ya kutangaziwa sisi wana Yanga kwamba Mina Ali ni mshabiki wa Simba aliyefanya kazi ya kutangaza Simba, tukamvua, tukaanza kumuona Mina Ali kama pasi milioni hivi au kama Kisugu hivi. Tukapeleka tu moto, peleka tu moto, peleka moto.
Kwa hiyo semaji kumbe ndio mkaanza kumsema mvunja kuni.
Tukachafukwa tu, tulichafukwa tu sasa. Sasa unajua vita haichagui, yaani unashambulia, unapiga kama Irani, bomu moja linaenda hivi. Unapiga Beirut, unapiga Oman, unapiga wapi? Kwa hiyo naye akaingia kwenye mfumo wetu. Lakini msingi ni huo. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amelisema mapema. Tunaelekea kwenye AFCON mbele huko. Watakuja wageni wengi. Wakija wageni kwa lengo la kutangaza AFCON. Tusichanganye hapa. Maana maana tunachanganya. Leo hayakutangaza ligi yetu, uongo. Kaja kutangaza taifa letu naandaa AFCON. Juma hayo kapua hili swali kashindwa kujibu. Mimi nataka niwape faida hapa za ugeni kama huu. Sikuwepo Dodoma, dadangu Neema swali nisahau kwenye kunialika, lakini ukiulizwa kama mwandishi faida ya ujio wa Rio Ferdinand, na nimeona waandishi wengi mnachanganya, mnasema ni Rio Fernandes, ni Rio Ferdinand. Alijiunga hapa, alijiunga na Man United. Naomba kidogo historia yake.
Sawa.
Mwaka 2002, yes, 2002, 2001, 2002, yes, akacheza msimu mmoja tu na David Beckham. 2003 David Beckham akaondoka Manchester akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Rio aliingia Manchester 2002. Hiyo 2003 hiyo nafikiri ndio akajiunga pia na Cristiano kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ukiulizwa kama mwandishi, moja ya faida za ujio wa Rio Ferdinand Tanzania, hata wageni wengine wakija huko baadaye, faida namba moja, sisi tunakwenda kuandaa AFCON, si ndio? Tunaandaa AFCON tukiwa tuna mahusiano ya nchi tatu tunazoandaa. Wanaandaa Uganda, Kenya na sisi Tanzania, si ndio maana yake? Makundi yatapangwa. Kuna makundi ambayo yatakuwa yako Tanzania, kuna makundi ambayo yatakuwa Kenya, kuna makundi ambayo yatakuwa yapo Uganda. Nini ambacho nadhani wizara inakitafuta kwenye hili jambo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa juu katika hizi nchi tatu kwa wageni watakaokuja, kila mmoja atamani kufika Tanzania. Whether timu yake imepangwa Nairobi, timu yake imepangwa Kampala, lakini huyo shabiki mechi ikishaisha atamani kusafiri either kwa basi au kwa ndege aje pia Tanzania. Vitu gani Rio atutangazia sasa? Ndio kama hivyo. Kwa mfano amekuja hapa akizungumzia mazingira ya hoteli aliyolala, si ndio? Akatoa credit kwamba Tanzania imekuja kuna hoteli nzuri ambazo nimeenjoy. Automatic unampelekea message mgeni yoyote katika hao wageni ambao watakuja kwenye AFCON, Tanzania kuna hoteli nzuri kuliko nchi zote za pale zinazoandaa AFCON. Kwa hiyo tayari ile, tulia wewe, hili somo ni refu sana. Tayari umeshapeleka faida kwa wageni kutamani kuja kukaa Tanzania kwa sababu kuna hoteli nzuri. Rio akizungumza kuhusu miundombinu yetu. Hapa katikati kuna mwandishi mmoja wa Ivory Coast aliponda AFCON kuletwa East Africa. Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu. Akasema kwamba kutoka Nairobi sijui kwenda wapi unachukua muda mrefu, huwezi kuenjoy AFCON, si ndio? Jamaa mwandishi wa Ivory Coast, umeona? This was the best platform ya sisi Tanzania kuonyesha kwamba tuna miundombinu mizuri. Kwa nini? Rio ametoka Dar es Salaam kwa SGR, amekwenda Dodoma 2 hours kafika. Maana yake Rio akisema kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine kwa Tanzania ni the best, hauchoki, tuna SGR nzuri. Umepeleka message kwa wageni watakaokuja kwamba nitakuwa Tanzania nikifika, hata nikitaka kutazama kituo cha Arusha sijui niende wapi, sitapata shida ya kimiundombinu. Ndio ilikuwa best platform ya kumjibu hata ule mwa Ivory Coast. Kama waandishi tungefanya jukumu letu, tukaachana na mambo ya Simba na Yanga. Kuna vitu vidogo vidogo tu. Kwa mfano angezungumzia kuhusu chakula, kitu kidogo tu chakula bana, kuna best food Tanzania. Nimekula kidogo ugali, nimekula kidogo tembele, nimekula kidogo dagaa, nimekula kidogo chips yai. Yani angezungumzia chakula chetu. Ndugu zanguni, hiyo mileage ya Rio kusema chakula cha Tanzania ni kitamu, hiyo mileage yake ingemfanya mtu ambaye kapangiwa Uganda atamani kuja kutest chakula cha hapa, kwa sababu kamsikia Rio kasema. Rio ukimleta mambo ya Yanga ni mvunja kuni, lakini tukitoka kwenye Utanzania he's one of the best. Ukimleta kwenye mambo yetu, tukianza sasa kusema huyu Mina alikuwa shabiki wa Simba na sisi Yanga tutakuwa tuelewi hapa, lakini tukija kwenye level ya Utanzania tuzungumze mpira, Rio he's one of the best. Watanzania mmeweka discussion kubwa kwamba kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Imekuwa big discussion, kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Ndugu zangu, tungetaka posti sisi, tungetengeneza clip tukatafuta influencer Ulaya akaposti huko. Sawa, kuna mileage kuposti yeye, lakini kuna content nyingi ambazo Rio Ferdinand angeweza kutengeneza kuliko posti yake moja. Amezungumza kuhusu ukarimu wa Tanzania. Hiyo ni message ambayo mgeni akitaka kuja hapa anasema okay, I want to visit Tanzania kwa sababu watu wake ni wakarimu. I want to enjoy. Si ndio? Kuhusu Tanzania. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo kama taifa tungezitengeneza, kama vyombo vya habari tungeamua kwa pamoja. Tusijichukulie poa jamani. Mtu anaweza akaona EFM labda samani kwa baadhi ya vitu nitakavyotaja hapa, EFM na PM na msichukulie poa kwamba eti wewe ukipost habari ile ndugu zako tu wa Mkuranga ndo wanaona. It's not true. Kuna Watanzania wengi wanaishi nje ya nchi ambao wanafuatilia hizi media zetu. Wale Watanzania kuna shughuli wanafanya kule, aidha ni shughuli ndogo ndogo au kubwa kubwa, watakuwa wana watu ambao wanawazunguka wanawaonyesha.
Hii clip yako ambayo unaipost Mpenja TV usichukulie poa. Hii clip yako ambayo online media mnapost msichukulie poa. Hiyo hiyo, wala haina haja ya Rio. Hiyo hiyo. Kuna ndugu zetu wanaishi London ambako Rio anaishi huko. Watawaonyesha wenzao bwana Rio yuko Tanzania. Ameona kupitia wapi? Kupitia online media Tanzania. Atawaelezea wale bwana kijana wenu yuko Tanzania. Sio lazima Rio apost. Ni muhimu apost, lakini sio lazima. Tungeweza sisi kufanya ajenda na ikawa kubwa kwa mambo yetu.